Mtazamaji wa Voice of Bongo, mimi ni Elisafi Fadhili. Nitakuuliza, je, unafikiri ni umri gani sahihi kwa binti kuolewa? Niko mtaani, nitazungumza na wananchi mbali, wao watatoa mitazamo yao ni namna gani ambavyo wanafikiri umri upi ulio sahihi kwa binti kuolewa. Ni miaka 10, miaka 15, miaka 16, 17, 18, 20. Wao watazungumza kile ambacho wanahisi ni sahihi.
Yeah, kwa majina naitwa Wilson Gitunu Getemamanga. Kwa upande wangu umri sahihi wa binti kuweza kuolewa ni kuanzia at least miaka 20 kuendelea, lakini nikiangalia kwa jicho la tatu naona ni bora ikawa tusibezi zaidi kwenye umri, tuangalie uwezo wa kupambanua mambo na uwezo wake wa kuweza kuhandle mambo mbalimbali kwenye jamii. Maana watu wengi unakuta wameingia kwenye ndoa licha ya kuwa miaka yao ni mikubwa, lakini katika maamuzi wanafanya vitu vingi ambavyo ni vya ajabu. Kwa hiyo tusibezi zaidi kwenye umri, lakini umri uanzie kwenye miaka 20 ambao tunaamini hata via vya uzazi vitakuwa vimekomaa kuhimili kashikashi za ishu za kindoa, ishu kwa mfano amepata ujauzito, ishu za miaka 20 nadhani imekaa poa zaidi kuendelea, lakini isiwe basi hiyo ndo ya mwisho kabisa ya kuizingatia. Tuangalie na kichwani yukoje, yuko smart, yuko vizuri, anaweza kuhandle, anaweza kujiongoza, kujitawala vizuri. Sio unakuta bado michezo ya kitoto hajaacha, mwingine ujana ujana hajaacha. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vya kuzingatia zaidi ukiachana tu na umri. Wanasema umri ni namba. Kwa hiyo twende mbali zaidi ukiachana na habari za umri. Umri na vingine viangaliwe. Asanteni sana. Huo ndio mtazamo wangu.
Mimi kwa majina naitwa Flora George Mtaki. Mada yetu ya leo inasema umri sahihi wa binti kuolewa. Kwangu mimi umri sahihi wa binti kuolewa ni kuanzia miaka 20 na kuendelea juu. Kwa sababu anapofikia umri wa miaka 20, binti yule anakuwa tayari ameshajitambua. Anaweza kung'amua mambo na anaweza hata kufikiria kwa usahihi zaidi. Ni kitu gani anatakiwa akifanye au ni kitu gani anatakiwa akiache. Kwa hiyo ana uwezo hata wa kukubali au kukataa. Kusema labda mama, mimi huyu sijampenda au huyu nimempenda. Kwa hiyo ana uwezo. Maanake kama ni chini ya hapo, mtu anaweza akakuletea tu labda akamchagua mwanaume akasema mwanangu nataka uolewe na huyu. Sasa yule binti kama umri ni mdogo, hana uwezo wa kukataa. Atakubali kwa sababu ni mama ndio kanichagulia, ni baba ndio kanichagulia. Lakini asiye mwenyewe atachagua mtu anayempenda na ana haki ya kumwambia mzazi kuwa mimi huyu sijampenda, kwa nini unanichagulia? Nimempenda huyu. Kwa hiyo ana haki ya kudai haki yake. Ushauri kwa wale wanaoozesha mabinti wakiwa na umri mdogo, waache, kwa sababu kwanza wananyima watoto haki zao za msingi. Yaani ni kama ni kumkatili, kwa sababu yule mtoto nakuta hawezi, yani bado hajaelewa nini maana ya kuolewa. Kwa hiyo endelea, yani kwa kweli wananyima haki zao za msingi. Kwa hiyo ushauri wangu, kama kuna watu wa namna hiyo, basi waache tu mpaka binti atakapokuwa, basi ana uwezo wa yeye kuchagua ni mtu gani ambaye ni sahihi kwangu. Mimi ndo maoni yangu hayo.
Kwa majina naitwa Eric Magesa na niko kidato cha pili. Mada ya leo inasema kuwaozesha watoto wakiwa na umri mdogo au ni umri gani sahihi wa mtoto wa kike kuolewa. Kwa mimi naona ni miaka tuseme 20 kwenda mbele, kwa sababu ukisema miaka 18 kwanza unakuta mtoto hajapevuka vizuri kiakili. Unakuta hata akipata ujauzito kuzaa inakuwa shida, kwa sababu viungo vyake vya mwili havijakomaa. Kwa hiyo unaweza kuta hata kufanya maamuzi inakuwa bado akili yake haijapevuka vizuri kufanya maamuzi sahihi. Hata unaweza kuta mama yake akimuozesha, hata mwanaume anaenda kumuoa anaweza akawa anamtesa kimwili, kwa sababu viungo vyake bado haviko tayari kufanya mambo kama hayo.
Kwa jina naitwa Salma Suleiman Nasolo, natoka katika shule ya sekondari Chanika.
Nilikuwa nasema hivi, mtoto wa kike unatakiwa upate, yani uolewe katika miaka kuanzia 22 au 25, kwa sababu unatakiwa katika hiyo miaka hiyo ya 22 au 25, ili unapoenda hata ukiolewa usipate shida au changamoto, maana watoto nao wana changamoto, na ukiolewa pia kuna vitu vingi vinavyokuzidi katika hiyo miaka. Ukiolewa miaka 18 huwezi kuvitimiza hivyo vitu, na unatakiwa hata ukienda pia hospitali wakati wa kujifungua usipate shida, ili maana kuna vitu vingine yani unatakiwa ni kujifungua na kujifungua, ili vitu vile vinavyofunguka upate mtoto usije ukapata matatizo. Maana miaka hiyo 25 mpaka 24 unaweza ukapata mtoto kwa kutumia nini, njia nzuri, ila kuanzia miaka 18 huku huwezi unaweza ukapata matatizo kulingana na viungo vyako vijaweza kutimia wala njia zijaweza kufunguka.
Kwa jina naitwa Mohamed Seif Kidege, mkazi wa Zogowali Chanika. Muda sahihi wa kuolewa kwa mtoto wa kike at least kuanzia miaka 25 mpaka miaka 28. Kwangu mimi ndo naona kidogo kuna maamuzi sahihi, kwa sababu miaka 25 mpaka 28 mtoto wa kike anakuwa tayari kishajielewa, mpaka yale mambo ya uzazi pamoja na viungo vya uzazi vinakuwa tayari vishakuwa katika mfumo wake, na anaweza akapata mtoto sahihi. Kuanzia miaka 15, 18 kwa mtoto wa kike inakuwa ni hatarishi kwa maisha yake, na sio vizuri vile kama wewe wa familia kumwezesha mtoto katika umri uliokuwa mdogo kutokana na changamoto anazokutana nazo. Changamoto anazokutana nazo umri ukiwa mdogo kwenye uzazi, ina maana hataweza kuhimili. Kwa mimi naona umri sahihi wa kumuoa ni kuozesha binti kuanzia miaka 25 mpaka 28.